Enyi watu na enyi waumini watukufu, ninawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu kunako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, na kumtii Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana. Mwenyezi Mungu anasema yeyote atakayefanya hivyo atakuwa mtu huyo ni mwenye kufuzu, atakuwa mtu huyo ni mwenye kupata daraja ya juu kabisa, kama alivyosema yeye mwenyewe katika kitabu chake kitukufu: enyi watu ambao mloamini, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msife nyie katika dini ya aina yoyote isiyokuwa mfe katika dini ya Uislamu. Ikhwani fillah, amma mawdu'atuna al-yawm sanatahaddath an fadilati shahri Rajab. Watukufu wa Islam, ama maudhui yetu ya leo tutazungumzia kunako fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Qala Allahu Ta'ala, asema Mwenyezi Mungu Subhana wa Subhana, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'ata hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. قال الله تعالى، أسيما Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo inapatikana ndani ya kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana aliumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurum, ndani ya miezi hiyo 12 kuna miezi minne ambayo ni mitukufu. Anasema mswanifu hiyo miezi minne akibainisha ni miezi ipi, anasema wahidun fardun wa huwa Rajab, mmoja umepwekeka huko peke yake, huo ni mwezi mtukufu wa Rajab, na ndiyo hutuba yetu ya leo itakuwa inazungumzia habari hizo. Lakini akasema wa thalathatu mutawaliyati sarmada, na mitatu yenyewe imefuatana, wahia nayo Dhulqada wa Dhulhijja wal Muharram, ni mwezi wa Dhulqada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Dhalika dinu alqayyim, Mwenyezi Mungu aendelea kusema hiyo ndiyo dini ya sawasawa kabisa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msiweze kudhulumu nyinyi nafsi zenu. Wakati gani sasa huo? Anasema fil harab, katika miezi hii mitukufu. Waqatilul mushrikina kafa, na anasema mnaweza kupambana na hao washirikina wote, kama yuqatilunakum kafa, kama wao watakapotaka kupambana na nyinyi. Waalamu, na mjue ya kwamba anna Allaha ma'al muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana yu pamoja na wale wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, inna fi Rajab thalathat ahruf, vipenzi vyangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakika katika mwezi huu wa Rajab una herufi tatu, kuna arrau, kuna aljim na kuna albau. Tutafahamu nini katika herufi hizi tatu? Anasema msemaji, rauhu yadullu ala rahmatillah, hii herufi ya re yenyewe inaonyesha na inajulisha katika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajimihi yadullu ala jarami al-abd, na hii jimu yenyewe inajulisha juu ya hatia ya mja. Walakin wabauhu, hii albau ambayo inapatikana mwishoni kabisa mwa neno la Rajab, hii albau anasema yadullu ala birri Ta'ala. Hii yenyewe inaonyesha kunako wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kaannahu yaqul, ni kama vile yeye anayesema, nani huyo? Tabaraka wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, asema ya kwamba ya abdi ja'alta jaramika wa janayatika baina birri wa rahmati, ewe mja wangu, jalie hatia zako na ujalie crime zako, uhalifu wako ujalie kati ya rehma zangu na wema wangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijalia hivyo maana yake nini? Anasema fala yabqa laka jaramu wala jinaya bihurmati shahri Rajab. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitobakia kwako wewe hizo hatia zako, hizo huo uhalifu wako, hautabaki na chochote, hautabakia na hivyo kwa rehma za mwezi huu mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo tunaona ndugu zangu Waislamu, ni namna gani mwezi huu una fadhila zilizokuwa nyingi na ni fadhila kubwa. Hapa tuwaweza kugusia tu kidogo, tunadonoa donoa tu kidogo, lakini fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab ni fadhila nyingi sana, ni nyingi mno, haziwezi kutamilika hapa, muda hautoshi. Turizike na hivi kudonoa donoa kidogo, ili tuweze kushikamana kabisa katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, ili tuweze kupata fadhila zilizokuwa kubwa. Habari hizi ukitaka kuzipata, angalia Majalisi Anwar, utapata habari hizi. Lakini tukiendelea katika fadhila hizo, anasema ruwi ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake, anasema raaitu lailatal mi'raji nahara, anasema niliuona mto katika usiku wa Mi'raji. Habari ni nzito. Mwezi huu ndio mwezi tena wa habari hizi za Mi'raji. Hatuna muda wa kuzungumzia, masiku ni mengi. Habari hizi zitazungumzwa katika masiku au nafikiri zimeshazungumzwa ama zitaenda kuzungumzwa katika siku zilizobakia. Lakini anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika niliona katika usiku wa Miraji mto, mauhu ahla min al-asal, maji hayo ni matamu kuliko asali, wa abrada min athalji, lakini mto huo maji yake yana baridi kuliko theluji, wa atyaba min almiski, lakini maji hayo ya mto huo ni mazuri sana kuliko harufu ya miski. Faqultu li Jibrail, anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza kiongozi wake aliyokuwa naye katika msafara huo, naye si mwingine ni Jibril alayhi salam. Akamuuliza, ya Jibrail, liman hadha? Ewe Jibril, mto huu ni special kwa ajili ya kina nani? Ni special kwa mtu gani? Qal, akasema Jibril kumwambia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, liman salla alayka fi Rajab, mto huu ni special kabisa kwa mtu atakayekutakia rehma wewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Qala alayhi salatu wassalam, baada ya kusikia hiyo bwana Mtume, basi yeye akasema rehma na amani ziwe juu lake, anibu ila rabbikum, rejeeni kwa Mola wenu, wastaghfiru min dhunubikum, na mtake msamaha wa madhambi yenu, wajtanibul maasi, na mjiepushe kutokana na kufanya maasi, fi shahri alharam wa huwa Rajab, na mjiepushe kufanya maasi katika mwezi mtukufu. Nao mwezi gani huo? Ndio huu mwezi tulionao, mwezi wa Rajab. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu subhanahu wa subhana, yasalunaka 'ani shahri al-harami qitalin fihi qul qitalin fihi kabir. Qala Allahu ta'ala, yani yasalunaka ya Muhammad 'ani al-qitali fi shahri al-haram, watakuuliza ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam kunako kupigana katika mwezi mtukufu, nao mwezi huo ni mwezi wa Rajab. Wanasemaje? Watamuuliza hal yajuzu au la? Je, inajuzu kupambana, inajuzu kupigana vita katika mwezi huo au haijuzu? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea kuonyesha kwamba ndani ya miezi hiyo haitafaa kabisa kwa heshima ya utukufu wa mwezi hiyo kuweza kupambana, kupigana vita. Lakini baada ya maudhi ya Makuraishi kuendelea, baada ya Makuraishi kuonesha vitimbi vyao na hila zao zilizokuwa kubwa kwa Waislamu, Mwenyezi Mungu akafanya mansukhu kidogo, akasema waktuluhum haithu thaqiftumuhum. Mungu akatoa amri hiyo. Ikhwani fillah, twaendelea kuzungumzia fadhila za Allah subhana, fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajab. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Asema Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, in aradtum ra'ata waqta al-maut min al-'atshi, yoyote yule pindi atakapotaka kupata raha, kupata furaha, kutaka mambo yaliyokuwa mazuri, kujiona yuko freshi kabisa, wakati gani? Wakati wa roho yake inapotoka, wakati wa umauti, kutokana na kiu, nini afanye? Walkhuruju ma'al iman, na wakati wa kufa mtu huyu aweze kutoka aliyakuwa na imani yake ya Uislamu. Wanajatu min ashaitan, na mtu huyo kuweza kutaka kuokoka kutokana na mashaitani. Fahtarimu hadhihi shuhuri kulliha, Mwenyezi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mnatakiwa kuheshimu miezi yote hii mitukufu. Tumeiona katika aya ya kwanza, minha arba'atu hurum, ni miezi yake minne ya Allah subhanahu wa ta'ala, miezi mitukufu ndani ya miezi 12. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukitaka kupata raha wakati wa kufa kwako kutokana na kiu kikali kinachopatikana wakati wa kufa na kuokoka vile vile kutokana na mashaitani, lakini vile vile na kuweza kutoka roho yako hali ya kuwa ukiwa na imani. Lakini pamoja na hayo anasemaje? Basi unatakiwa kuiheshimu miezi yote hii mitukufu kwa kufanya nini sasa? Anaendelea kusema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bikathrati siyam, kwa kufanya wingi sana wa kufunga, wanadmi ala ma salafa min al-atham, na kujutia, kuwa ni watu wa kupenda sana kujutia kunako madhambi tuliyoyatanguliza, kutokana na madhambi tunayoyafanya, tuwe ni wetu kujutia sana. Wadhkuru khaliqil anam, lakini tufanye sana wingi wa kumdhukuru Allah muumba wa viumbe. Anasema Bwana Mtume, ukifanya haya tadkhulu jannata rabbikum bisalam, hakika mtaingia katika pepo ya Allah subhanahu wa subhana kwa amani. Habari hizi ukizitaka utazipata katika Zahratu Riyadh. Hapa tunaendelea kudonoa donoa, tunadonoa donoa baadhi ya fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab. Imepokelewa hadithi tena kutoka kwa Anas mtoto wa Maliki, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwendee juu lake. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqaitu Maadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, nilikutana na Maadhi mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu ziwe juu lake. Fakultu lah, nikasema kumwambia. Nani aliyosema? Anas akasema kumwambia Maadhi, min aina jita ya Maadh, umetoka wapi ewe Maadhi? Qala, Maadhi akamwambia, jitu min indi nabii alayhi salatu wassalam, nimetoka kwa Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Bwana Anas akamuuliza, faqultu ma sami'ta minhu, ni kitu gani ambacho ulichokisikia kutoka kwa Rasuli Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Qal, akasema Maadhi, sami'tu, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man qala la ilaha illa Allah, yoyote yule atakayesema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isiyokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, khalisan mukhlisa, hali ya kuwa ni mwenye utakaso wa kutakasa neno la Allah, la kumcha Allah, la kujua Allah pekee ni mmoja na hana mshirika katika ungu wake. Anasemaje? Akasema dakhala aljanna, mtu huyo hakika ataingia peponi. Akaendelea kusema Bwana Mtume kitu kingine nilichomsikia akisema Rasuli alisema, waman sama yauma min Rajab, na yoyote yule atakayefunga siku moja katika siku zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab, yabtaghi bihi wajhi llah, akifunga siku hiyo kwa kutafuta dhati, kwa kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala aljanna, hakika mtu huyo ataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa subhana. Baada ya mazungumzo hayo baina ya Anas na Maadhi, wakaachana. Baada ya kuachana, Anas akaingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika, fakultu ya Rasulullah, akamwambia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, inna Maadha akhbirni bikadha wa kadha, ewe mtukufu wa daraja, hakika Maadhi amenipa habari mimi ya jambo hili na jambo hili, majambo mawili yale, atakayesema la ilaha illa Allah khalisan mukhlisa dakhala aljanna, na lile la man sama yawma min Rajab ibtighaa wajhi llah dakhala aljanna. Nimekutana na Maadhi akaniambia habari hizi, atakayesema la ilaha illa Allah kwa utakaso, kwa kumtakasa Allah subhana, na yoyote atakayefunga siku moja katika masiku yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu huwa Rajab, hakika mtu huyo ataingia peponi.
Baada ya kumwambia hivyo, faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu lake akasema, sadaqa Maadh, amesema kweli Maadhi. Habari hizi utazipata katika Zahratu Riyadh. Watukufu wa Islam, hapa tunadonoa donoa, hatujazungumza kitu kabisa, hatujazungumza lolote katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Tutosheke kwa sababu ya muda, tunadonoa donoa angalau na sisi tujipime, tuko wapi, tumefanya nini na tunakwenda wapi, na mwezi wetu huu umebakia siku ngapi, nini sikufanya, nini nifanye ili niweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, an Anas ibn Malik an an-nabiy alayhi salatu wassalam annahu qala, pia imepokelewa habari kutoka kwa bwana Anas mtoto wa Maliki, radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zimwendee huko alipo. Hakika ya bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salla ba'da al-maghrib, yoyote yule atakayeswali swala baada ya swala ya magharibi, fi lailati min Rajab, usiku katika masiku ya ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, 20 raka, akaswali rakaa 20, yaqra'u kulla raka fatihati alkitab wal ikhlas, akasoma katika kila rakaa alhamdu na surati al-ikhlas, kwa maana ya kul huwallah. Vitu vyepesi sana Allah ameviweka. Hata yule ambaye anajifundisha kusoma leo hii alhamdu anasoma, hata makafiri wanasoma, lakini ikhlasu hii watu wanasoma wote, kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam. Sura nyepesi sana, ukaswali rakaa zako 20, ya kwanza kila rakaa unasoma alhamdu, ukimaliza hapo unasoma na kul huwallahu rakaa 20. Lakini maswahaba alimuuliza katika hadithi nyingine ambayo hatukuinukuu hapa, walimuuliza ni namna gani twaswali hiyo swala sasa, maana tumeambiwa rakaa 20 twazisalaje ya Rasulullah? Akasema rakaa hizo zinaswaliwa ni rakaa mbili mbili, wasallimu ashara taslimati, na ukatoa salamu 10. Ndio maana tunaona kuna rakaa 20 alafu kuna salamu ngapi? 10. Kwa maana kila rakaa mbili unatoa salamu, kila rakaa mbili watoa salamu, kwa hiyo utapata salamu 10 kwenye rakaa 20. Mafumo eh? Kwa hiyo hii ni habari, ni hadithi imepokelewa kutoka kwa Anas akizungumzia katika fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab. Nini kitakachompata mtu huyo? Anasema hafadhahu Allahu ta'ala wa ahlu baitihi wa iyalihi wa malihi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuhifadhi mtu huyo kutokana, yeye mwenyewe atahifadhika, lakini pia atahifadhi mali zake, atahifadhi jamaa zake, marafiki zake, lakini atahifadhi mali zake kutokana na nini? Min balai dunya wa adhabil akhirah. Mwenyezi Mungu atamuhifadhi mtu huyo kutokana na mabalaa ya duniani na atamuhifadhi kutokana na adhabu za siku hiyo ya Kiyama. Habari hizi zinapatikana katika Zabdat, kitabu cha Zabdat, habari hii utaipata huko. Tunaendelea kusimulia ama tunaendelea kupeana habari walau kwa muhtasari kunako fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab. Imepokelewa tena hadithi kutoka kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, anasema ala inna Rajab shahra Allahi al-asam faman sama minhu yawman imanan wa ihtisaba istawjaba alayhi ridwanullahi al-akbar. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba hakika mwezi mtukufu huu wa Rajabu ni mwezi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu jiulize hapo, mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu, wa kwake Allah. Unafikiri ukifanya mema hapa utalipwa nini? Na ndio maana fadhila zake kwa muktasari tumeziona hizo, kwa sababu ni mwezi wa Allah, ni mwezi wake na umefungamana sana na funga. Anasemaje? Anasema faman sama minhu yauma, yoyote atakayefunga siku moja katika mwezi mtukufu wa Rajab, imana wa ihtisaba, kwa imani kabisa na kwa yakini kabisa, istaujaba alaihi ridwanullahi alakbar, hakika ni wajibu juu lake mtu huyo kupata radhi za Mwenyezi Mungu kubwa kubwa. Waman sama yaumain, na yoyote yule atakayefunga siku mbili, la yasifu alwasifuna min ahli samai wal ardh, hatupata kusifika katika watu wanaosifika walioko mbinguni na ardhini. Ma lahu inda Allah, kwa mtu huyo mbele ya Allah, min alkirama, sifa zake zitakuwa yeye ni mtukufu tu, ndo zinakuwa kwa wale watu wenye kujua kusifu, katika wenye kusifiwa, katika watu walioko mbinguni na ardhini, katika viumbe viko mbinguni na ardhini.
Hakuna sifa utakazokuwa ukisifiwa wewe isipokuwa wewe ni mtu mtukufu, mtu mwema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unataka nini tena? Watukufu Islam, akaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema, waman sama thalathat ayyam, na mtu yeyote atakayefunga siku 3 katika mwezi mtukufu huu wa Rajab, ufiya min kulli bala'i dunya wa adhabil akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, atamfutia mtu huyo, atamlinda mtu huyo kutokana na mabalaa yote ya duniani, wa adhabil akhirah, na atamhifadhi, atamlinda kutokana na adhabu za siku hiyo ya Kiyama. Waljunud, atamhifadhi kutokana na wendawazimu, kichaa. Walbarasi, atamhifadhi kutokana na ugonjwa huu wa barasi. Lakini pia wa min fitnati dajjal, atamhifadhi kutokana na fitina za huyu Dajjal. Habari zake ni nzito sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atufikishe katika wakati huo wa huyu Dajjal. Lakini hata akitufikisha, tukikuwa tunafata haya tulioambiwa, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na kutulinda kutokana na huyu bwana Dajjal. Ni mtu mmoja hatari sana, habari zake ni nzito sana. Tutosheke na hilo kwa sababu hiyo sio mada yetu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman sama sab'ata ayyam, na yeyote yule atakayefunga siku 7 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, ghuliqat anhu sab'at abwab jahannam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungia mtu huyo milango ya moto, milango 7 ya moto. Kwa mfano wa kawaida, umefika katika nyumba yako au umeenda kumtembelea ndugu yako, umekuta mlango umefungwa na kufuli, unastahiki wewe kuingia ama ustahiki kuingia? Maana yake umekuta mlango umefungwa, si halali kwako kuingia. Kwa hiyo kama Mungu ameshakufungia milango yote ya moto, ina maana wewe umeshazuiliwa kuingia wapi? Motoni. Lakini anaendelea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, waman sama thamaniyat ayyam, na yeyote yule atakayefunga siku 8 ndani ya mwezi mtukufu huu wa Rajab, futihat lahu thamaniyat abwabul janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia mtu huyo milango yote 8 ya pepo. Ni vice versa. Ukifunga siku 7 milango ya moto inafungwa. Ukifunga siku 8 Mungu anafungua milango 8. Maana yake ukifungiwa mlango si ruhusa wewe kuingia ndani. Kwa hiyo kwako moto ni haramu. Lakini ukifunguliwa mlango wa pepo, maana yake wewe ni halali kuingia peponi. Unachagua mlango unaotaka, unaingia zako. Lakini haya yanapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ni wajibu kwetu sisi kujituma, ni kujinyima, kujikandamiza nafsi zetu, kuona fadhila hizi nyingi nyingi zinapatikana kwa wepesi kabisa. Kwa nini tushinde watukufu wa Islamu wakati fadhila hizi ni nyingi, zinaweza kutufikisha kwenye daraja kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, waman sama asharata ayyam, na atakayefunga siku 10 ndani ya masiku haya yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, lam yasalu min Allahi shay'a, hatopata kumuomba kitu chochote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa a'tahu iyyah, isiyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kitu hicho. Unataka nini tena? Unamwomba Mwenyezi Mungu, nataka hiki, nataka kile, nataka hiki Allah, nataka hiki. Mwenyezi Mungu vyote akupa wewe. Unataka nini? Lakini anaendelea kusema waman sama 15, na yote atakayefunga siku 15 zinazopatikana ndani ya masiku haya mwezi mtukufu wa Rajab, ghafara Allahu ta'ala dhunubahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe, atamfutia mtu huyo madhambi yake, ma taqaddama min dhambihi, yale aliyotanguliza miongoni mwa madhambi yake, wabadilhu bisayiati hasanat, na atambadilishia yale maovu yake kuwa mema. Waman zada, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na yoyote atakayezidisha siku 15 aiwan, akaja siku 16 aiwan, akaja 17 aiwan, 18 ila akhiri shahr Rajab, mpaka yale masiku ya mwisho aidha 29 au 30. Ukifanya hivyo basi Mwenyezi Mungu anasema zada Allahu ajrahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakika atakuwa anazidisha naye malipo kwa mja huyo. Ikhwani fillah, qala alayhi salatu wassalam, inna rajaba shahrullah, hakika mwezi mtukufu huu ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa Shaabani shahri, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mwezi mtukufu huu wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Rasuli Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Napo pia huko kuna habari zake, huo ni mwezi wa Bwana Mtume, lakini huu tulionao ni mwezi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa Ramadhani shahra ummati, na utakaokuja baada ya mwezi wa Shaabani huo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema huo ni special kwa ajili ya umati wangu. Kwa hiyo na sisi umati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Tumehusishwa na tumepewa mwezi wetu, na wenyewe una habari zake nzito. Tuna fadhila nyingi nyingi sana ndani ya umati huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni umati bora, ni umati ambao ukitokea mtu mambo yetu ni kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ni umati ambao mitume wote walikuwa wanataka na wanapenda na walikuwa diriki wawe katika umati huu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi wenyewe tulioko ndani ya umati huu tunapuuza, hatujali, hatuthamini, hatuheshimu. Lakini majambo yapo hapa ni majambo makubwa na mazito, na ndio maana watu walikuwa wanajutia kwamba nyumati zilizopita walikuwa wanaishi miaka 1500, 900, mingapi, wakasema sisi umri wetu ya Rasulullah 60, 70, hapo Mungu akupendelea sana. Amali hizo kweli nzito nzito tunaweza kufikia. Akasema Mungu amewapeni mambo mengi chungu mbovu, ukiyafanya mambo hayo unakuwa umezidi hata mamiaka walioishi hao watu, unapata mafadhila kibao. Unataka nini tena?
Wa akhraja Abu Muhammad al-Jalali fi fadail Rajab an Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma annahu qala, imepokelewa habari kutoka Abi Muhammad al-Halali kunako fadhila za mwezi mtukufu wa Rajab kutoka kwa Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lao, hakika bwana mtume asema saumi awwali yaumi Rajab kafaratu 30 kafaratu thalatha sinina, anasema funga ya siku moja katika masiku ya mwezi mtukufu wa Rajab, atakayefunga siku hiyo, anasema kafaratu thalatha sinina, atakuwa amefanya ibada ya mtu aliyotoa kafara kwa miaka miwili, kwa miaka amini miaka mitatu. Wathani, na atakayefunga siku mbili, kafaratu sanataini, atakuwa ametoa kafara ya miaka miwili. Wathalithu, atakayefunga siku ya tatu, kafaratu sana, atakuwa ametoa kafara ya mwaka mmoja. Thumma kulli yaum, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na yeyote atakayekuwa anafunga sasa kila siku mpaka mwezi ukaisha, kwamba yeye ameanza ilivyoandama mwezi mosi mpaka ile 29 ima 30, basi kila siku katika siku moja ukifunga kafara shahari, ni kafara ya mwezi mmoja. Hii imepatikana, anasema kama fil Jami Saghiri, kama ilivyokuja katika kitabu cha Jami Saghiri, habari hizo ziko huko.
Pia akasema Abu Huraira radhiallahu anhu ta'ala, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, huyu Abu Huraira anasemaje? Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yasub ba'da Ramadhan illa Rajab wa Shaaban, hakupata kufunga tena Bwana Mtume baada ya kukamilisha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan isipokuwa alifunga mwezi wa Rajab na Shaaban. Miezi iko mingi, lakini baada ya hapo Bwana Mtume ikaonekana mwezi aliokamilisha na kufunga baada ya kukamilika mwezi mtukufu wa Ramadhan alifunga ni mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Nini maana yake? Kuna mazingatio, kuna fadhila, kuna madaraja, kuna chungu mbovu ya mambo yalikuwa mazuri. Vice versa ni vile vile, ukifanya madhambi katika miezi hii hakika ujutie, wewe ni mtu wa hasara na moto ni wa kwako. Watukufu wa Islam,